Imesomwa Suratu Saff aya ya 2 mpaka ya 4, kisha aya ya 9 mpaka ya 14. Ni katika sura ambazo miongoni mwa aya ama sura ambazo mara kwa mara katika mikusanyiko yetu huwa tunasoma kama kukumbushana lengo la kukusanyika kwetu huku na wajibu wetu hasa katika jamii na namna gani tunatakiwa tuwe kama watu ambao tunaishi kwa lengo maalum. Katika aya ya 2 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, baada a'udhu billahi minashaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, inakuwaje mnasema msiyoyatenda? Mbona mnasema msiyoyatenda? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema yale msiyoyatenda. Aya hizi zinatukumbusha kama waumini, na imeanza kwa kuita hasa ya ayyuhalladhina amanu. Katika Qur'ani ni maarufu na mara nyingi tunakumbushana, ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuita watu kwa mujibu wa makundi ama kwa sifa walizonazo. Kwa hiyo watu wataitwa kulingana na sifa walizonazo. Sasa twafahamu sana katika Qur'ani waumini na sifa ambazo wamepambika kwazo. Katika aya mbalimbali wameelezwa waumini na zimeelezwa sifa za waumini na wameelezwa mafikio yao ni wapi kama waumini. Sasa waumini hao ndio wanaelezwa kwa kuulizwa, wanaulizwa, enyi mlioamini, inakuwaje? Enyi mlioamini, inakuwaje mnasema msiyoyatenda? Na aya inayofuata anasema ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema yale msiyoyatenda. Kwa hiyo tunakumbushwa kama waumini, kuna mambo tunatakiwa tuyafanye, kuna mambo tunaazimia, kuna mambo tunatakiwa tuyatekeleze, tukizingatia muda, tukizingatia mazingira yetu, tunatakiwa tuyaingize katika utekelezaji. Baada ya muda fulani tuwe tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa kile kitendo cha kutoingiza kwenye utekelezaji yale ambayo tunaamrishwa, tunakumbushwa. Sasa inakuwaje tunabaki kuwa wanadharia? Tuna program nzuri, tuna mambo haya, tuna hichi tunafanya, tuna hichi tutafanya, ama tukabaki kwenye kufanya analysis na kuzungumza katika sura fulani, lakini kiutendaji tukawa hatupo. Sasa tunakumbushwa inakuwaje tunaibakisha dini hii katika nadharia. Mbona tumekuwa wasemaji sana lakini hatutendi? Maneno hayabadilishi jamii, hayawezi kuibadilisha hali ya kwenye jamii, lakini matendo ndiyo yanayoweza kubadilisha, na yanaanzia kwenye ngazi binafsi, ngazi ya familia, mpaka katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo ni kumbusho kama waumini, tujitahidi katika utekelezaji wa majukumu yetu, katika utekelezaji wa programu zetu, tusibaki zaidi katika nadharia. Zile nadharia tuzihamishe, tuziingize katika utekelezaji. Aya ya 4, Mwenyezi Mungu anatukumbusha inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marusus. Kwa yakini Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaoipigania dini yake wakiwa safu safu, kana kwamba jengo lililokamatana barabara. Hapa Allah anatangaza mapenzi, na mapenzi haya anayatangaza kwa wale ambao wanaifanyia juhudi dini, wanaipigania dini. Na hapa kupigana kumetumika hasa neno kitali, yuqatiluna fi sabilihi saffan, kwa maana kupigana kule kwa kufa na kupona, lakini wakiwa safu safu, Na safu hizo zikafananishwa kana kwamba jengo lililokamatana barabara. Kwa hiyo tumefananishwa, tumetakiwa kupambana tukiwa safu, lakini haikuachwa tu safu, pengine tuanze kuwa na taswira ya safu za msikitini, kwamba tukae safu safu tunapigania dini, ama tushikane hivi tunapigania dini, tumejipanga safu safu. Lakini safu zenyewe ikahusianishwa na jengo ambalo limekamatana barabara. Sasa sote twafahamu jengo lililokamatana barabara lina mambo yepi, lina vitu gani, lina aina mbalimbali ya vitu, lina mkusanyiko wa vitu vingi mpaka likaitwa jengo ambalo limekamatana barabara. Na kila kimoja kina nafasi yake. Kikiondoka kimoja tu pale tayari kitakuwa jengo lile halitobaki katika ule umadhubuti ambao unatajwa kuwa ni jengo lililokamatana barabara. Viko vinavyoonekana, viko visivyoonekana, lakini kila kimoja bado kinakuwa na ule umuhimu wake. Kwa hiyo sasa sisi tunakumbushwa hapa kwamba tutakuwa wapenzi wazuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo tutakuwa tunafanya kazi tukiwa safu safu, kwa kujua nani akae wapi, nani afanye nini. Wakati mwingine waweza kumchukua mtu ukamweka sehemu ambayo sio, lakini mtu mwenyewe katika eneo lingine ndiye, ila ukamweka kwenye sehemu ambayo atakuwa siye, utakuwa hauna maana wala haufai kabisa. Asubuhi kuna kazi fulani alikuwa wanaifanya maamiri hapa. Sasa kazi ile wakawa wanatumia kompyuta moja ya kisasa kidogo, ni ya mambo ya program designing. Sasa wao wanatumia Word tu, wakashindwa hata kuboldi, wakashindwa kufanya hivi. Sasa mmoja wao akasema, yani hapa kwa kweli hapa tunaweza kutolewa, maana hatujui chochote kwa sababu ya kushindwa kutumia. Lakini yuko mtu mtaalamu, yani kidogo tu hapa hivi kuboldi unafanya hapa, ni kompyuta. Sasa si eneo lake na anashindwa kufiti pale, haimaanishi kwamba hafai. Na liko eneo lingine anaweza kuwa anafaa vizuri sana. Sasa wakati mwingine tunaweza tukawa ngumu kuwa jengo kwa sababu ya kutojuana nani anatakiwa afanye nini, nani awe wapi, nani akae wapi ili afanye nini. Ukimweka huku kwingine huku ataharibu, utamwona hana maana, utamwona hafai, lakini kuko mahala ambako anafaa na yuko vizuri. Sasa mkao huo Mwenyezi Mungu ameutangazia mapenzi. Amesema anawapenda wanaoipigania dini yake, kwa maana wanafanya kazi kufa na kupona wakiwa safu safu kama jengo lililokamatana barabara. Lakini aya inayofuata ikarukwa ikaenda ya 9, tunakumbushwa aya hii lengo la kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo inasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, kwamba yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya dini hiyo kuwa juu ya dini nyingine zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Kwa hiyo tunakumbushwa hapa lengo la kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliletwa ili awe, aliletwa kwa uongofu, kwa dini ya haki, ili aifanye dini hiyo iwe juu ya dini nyingine zote, bila kujali chuki za washirikina, bila kujali chuki za washirikina. Sasa tukirejea history tunaweza kuona namna gani aliweza kupita katika mapito hayo na namna gani chuki za washirikina zilikuwepo, magumu yale yaliyokutana nayo kwa utawala wa kishirikina. Lakini pamoja na chuki hizo, mtume hakujali, Na akawa amelifikia lile lengo. Katika aya nyingine tunaambiwa wakafaa billahi shahida, atosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Kwa muda maalumu, wakati maalumu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale aliokuwa nao waliweza kulifikia lengo, na dini ikawa ni mfumo wa maisha katika maisha ya wanajamii. Aya inayofuata inasema huwa alladhi ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, nikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iumizayo. Biashara yenyewe ni muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na muipiganie dini yake kwa mali zenu na nafsi zenu, na kufanya hayo ni bora kwenu ikiwa ninyi mnajua. Kwa hiyo aya imeanza tena kwa kuita watu kwa mujibu wa sifa walizonazo. Pamoja na kuitwa huko, lakini pia wito ule unaita wito wa kuhamasishwa. Ni kujulisheni biashara, wa kuhamasishwa, wa kubembelezwa. Biashara yenyewe mkiifanya itakuokoeni na adhabu yumizayo. Biashara yenyewe itakayokuokoeni na adhabu ni muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na muipiganie dini yake kwa mali zenu na nafsi zenu. Anasema kufanya hayo ni bora kwenu ikiwa ninyi mnajua. Kama haitoshi, huku mbele anaendelea kusisitiza, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatun tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzul adhim. Mkiifanya biashara hiyo biashara ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mkafanya harakati ya dini, juhudi ya dini, juhudi hiyo ikaenda kwa mali zenu na nafsi zenu, mkifanya, kwanza mtasamehewa dhambi zenu, na pili mtaingizwa katika mabustani yapitayo mito ndani yake, lakini pia na maskani mazuri mazuri, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Kusamehewa dhambi, kuingizwa katika bustani, garden nzuri. Katika mambo ambayo watu huwa wanasoma ni pamoja na kusomea mambo tu ya kupamba mazingira, kusomea mambo ya garden. Kuna sehemu unaweza kukuta kama ni kile kinani kile, sio kwamba mtu kayaweka majani tu, kile kinini kile kipleft kile, siku hizi wanaweka sana. Unakuta mandhari nzuri, kijani pale, majani mazuri, au unaenda sehemu fulani kuna kabustani kazuri, kuna miti, watu wanapenda wakae pale, wana relax. Yuko mtu yuko peke yake anawaza, wengine wako wawili wanaozungumza, wengine wanasoma, anajisikia raha. Sasa vile ni visampo vidogo. Hii anayoizungumza ni ya Mwenyezi Mungu, garden. Kile mkipendacho nacho ni nusura itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ushindi ulio karibu. Wape bishara njema waumini. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunavipenda sisi ni nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye hapendi nusra katika sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ushindi ulio karibu. Kwa hiyo hivi vyote vimetajwa katika sura ya kuhamasishwa kuingia katika kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye biashara na Allah, matokeo yake tumeelezwa hayo hapo. Lakini aya ya mwisho ya 14 Allah ameanza tena, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah fa amana ta'ifatun min bani israila wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu dhahirin.
Anasema katika aya hii kwa kuita tena kwa mujibu wa sifa watu walizonazo, enyi mlioamini. Lakini hii sasa inakuja kivingine, sema kunu ansarallah, kuweni wenye kuinusuru dini ya Allah. Hii sasa ni amri, kuweni wenye kuinusuru dini ya Allah, kama alivyosema Isa mwana wa Maryam kuwaambia wafuasi wake, nani wenye kuinusuru dini ya Allah? Wakasema sisi ni wenye kuinusuru dini ya Allah. Kundi moja katika wana wa Israeli likaamini na kundi lingine likakufuru. Mwenyezi Mungu anasema tukawaunga mkono wale walioamini dhidi ya waliokufuru, wakawa wenye kushinda. Kwa hiyo mwanzo tumehamasishwa, tumeoneshwa na matokeo na faida tutakazopata, lakini mwisho tunaamrishwa, lakini pia tunaoneshwa na matokeo vile vile ya kule kutofata amri. Kuweni wenye kuinusuru dini ya Allah ni fi'lul amri, kuweni. Tukapewa mfano huko nyuma, kama Nabii Isa aliwaambia watu wake, wafuasi wake, kuweni wenye nani wenye kuinusuru dini ya Allah? Wakasema nahnu ansarullah. Lakini akatokea makundi mawili, kundi moja likaamini, kundi lingine likakufuru. Lakini Allah akawatia nguvu walioamini dhidi ya waliokufuru, wakawa ni wenye kushinda. Sasa kuamini kwa sura ipi? Kukufuru kwa sura ipi? Tutakapoamini kikweli, tukaingiza imani ile katika matendo, tukawa na msimamo katika kile tunachokwenda nacho, Mwenyezi Mungu ameahidi kututia nguvu, ameahidi kutuunga mkono. Na katika Ankabuti mwisho kabisa anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wale wanaofanya juhudi kwa ajili yetu, bila ya shaka tutawaongoza katika njia zetu, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale watendao mema. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mazingatio na atujalie tudumu katika kumtumikia yeye na kuitumikia dini yake mpaka mwisho wa uhai wetu.